Nami Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 12 2024 saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki. Na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. Ituri, raia wawili wauliwa na kijiji cha Kimbiwa baada ya uvamizi wa waasi wa Codeco. Ituri, wanajeshi 3500 wanatarajia kujiunga na jeshi la akiba yani RAD. Muungano wa CNPSC wakataa kuhusika na mauaji ya Wabembe huko Lwiko, asema msemaji wa muungano huo Dalto wa Ubwela. Na karibu sana ndugu mtazamaji kokote ambako unakuwa kunasikiliza na kufuata matangazo yetu. Utakumbuka tu kwamba bado tunaendeleza ile operation Saidia Mzalendo. Operation hii ni kwa ajili ya kuweza kuwapelekea wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa vita Nord Kivu, Sud Kivu pamoja na Ituri, kutokana na madhila ya ukosefu wa chakula na mahitaji muhimu ambayo wako wanapitia. Sisi tunajitolea, tunakusanya hivi na tunakuwa tunakwenda front kwa ajili ya kuwatembelea ndugu zetu, wapambanaji wetu, watoto zetu ambao wanapigana kwa ajili ya kutetea ardhi ya mababu zetu. Na unaweza kuwasiliana na B1 kupitia hizo namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako. Na hivyo ukisaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, unaposaidia mzalendo unakuwa unasaidia DRC. Tuanze moja kwa moja na taarifa hizi kutoka huko mkoani Ituri ndani ya kijiji cha Bahema Nord. Raia wawili wauliwa na kijiji cha Kimbiwa baada ya uvamizi wa waasi wa Codeco. Watu wawili ndio waliouliwa na wengine kukimbia, huku nyumba nyingi zikichomwa moto baada ya shambulio lililofanywa na waasi wa Coopérative pour le Développement du Congo Codeco kijijini Logo Tokpa, vijiji kinachopatikana ndani ya utawala wa Bahema Nord tarafani Djugu mkoani Ituri. Mashuhuda wanasema uvamizi huo ulipelekea uharibifu mkubwa wa mazao ya shambani, uporaji wa mali ya raia na kusababisha raia wengi kukimbia makazi yao. Ni hatari kuona jinsi raia wanavyouliwa kama minyama wakati tuko na jeshi na serikali yote ipo, wamesema hivyo Bwana Mambo Lonjiringa, kiongozi mkuu wa shirika la kiraia ndani ya utawala wa Bahema Nord. Hii ni Baraka1 TV. Nambara taarifa hizo kutoka Ituri, tunabaki huko huko mkoani Ituri ambako wanajeshi 3500 wanatarajiwa kujiunga na jeshi la akiba yani RAD kwa lengo la kuongezea nguvu ndani ya vikosi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Vijana wasiopungua 3500 wanatarajiwa kujiunga na jeshi la akiba Reserve Armée de Defense RAD ili kupambana na vikosi vya waasi mkoani Ituri. Mkoa huo unaopatikana kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lasema shirika la habari la ACP. Lengo kubwa ni kuwapa mafunzo brigedi ya moja kati ya zile nne ambazo zinatarajiwa hapa Ituri kwa kuwasaidia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Brigedi ya moja ya watu 3500, kwa maana hiyo ni battalion tatu ya wazee wa Ngwasuma ndiyo itakayofanyika hapa, na battalion moja itakuwa imebaki makao makuu, amesema director anayehusika na masuala ya kiraia pamoja na jeshi ndani ya RAD, Luteni Kanali Emmanuel Likandi Ngabu. Baada ya kumalizana na kupangilia mipango ya RAD huko maeneo ya Ituri, RAD itahamia maeneo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini. Hivyo wazalendo wote wanaopatikana ndani ya mikoa hii wanahitajika kuweza kuwa na subira na kusubiri mpango wa RAD. Kwa maelezo zaidi wasiliana na Baraka1 TV, pia wasiliana na coordination ya RAD Sud Kivu ambayo inapatikana ndani ya jiji la Uvira. Hii ni Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka huko mkoani Ituri, moja kwa moja tunashuka jimboni Kivu ya Kusini ndani ya tarafa ya Fizi ambako CNPSC yakataa kuhusika na mauaji yaliyotokea huko Lwiko kati ya Wabuyu wakiwaua Wabembe. CNPSC yakataa kuhusika na mauaji ya Wabembe huko Lwiko. Muungano wa CNPSC unaoongozwa na kiongozi William Amuri Yakutumba wayatupilia mbali mashtaka ya mbunge wa jimbo la Maniema Bwana Theophile Buleli kutokana na mauaji ya Wabembe dhidi ya Wabuyu tarafani Kabambare mkoani Maniema ndani ya kijiji cha Lwiko. Msemaji wa CNPSC wa Obwela Dalto akisoma tangazo la movement huo ameonyesha ni namna gani mbunge huyo alivyoweka chumvi na kuleta chokochoko kwenye taarifa aliyotoa wakati anafanya mahojiano kwenye redio ya Top Congo. Huyu hapa wa Obwela Dalto kwa maelezo zaidi.
Réserve armée de la Défense, RAD, Coalition nationale du peuple pour la souveraineté du Congo, CNPSC en sigle, Présidence de la coalition. Communiqué officiel numéro 139, RAD, bar, CNPSC, bar, Présidence de la coalition, bar, Secrétariat général, bar, 2024. Notre indignation. La Coalition nationale du peuple pour la souveraineté du Congo, CNPSC en cycle, exprime son indignation face à la déclaration infondée et discriminatoire de l'honorable Théophile Buleli, originaire du secteur de Babuyu, élu de la circonscription électorale de Kabambare et vice-président de l'Assemblée provinciale de Maniema sur les ondes de la radio Top Congo le 11 décembre 2024. La CNPSC tient à informer l'opinion nationale et internationale qu'en date du 11 décembre 2024, un convoi de nos éléments qui quittait à Nyange, Ngalula et Misisi vers le haut plateau de Fizi Itombwe, où nous sommes en train de mener les opérations contre les rebelles burundais Red Tabara. Arrivé à Lwiko, un village du secteur de Babuyu, territoire de Kabambare, ils ont été arrêtés par un groupe d'autodéfense Babuyu dirigé par M. Suzuki, originaire de la même localité. Quand nos troupes ont voulu se défendre par échange de balles, un élément de l'autodéfense a perdu la vie sur place. Après le passage forcé de nos troupes qui venaient en renfort ici à l'état-major, les jeunes de Babuyu, dirigés par Sedi Suzuki, ont commencé à massacrer toutes les personnes appartenant à la communauté Babembe. Plus de 20 personnes tuées par balles et machettes. Les autres ont été jetées dans la rivière de Lwiko, dont 100 familles sont portées disparues. La question qu'on se pose, l'événement concernait les deux groupes porteurs d'armes. Comment les Babembe innocents peuvent être la cible? Et donc, la déclaration de l'honorable, qui cache la vraie version, montre en suffisance qu'il a un agenda caché pour exterminer la communauté Bembe vivant à Lwiko, son village natal, et dans le secteur de Babuyu en général. C'est une situation qui date longtemps et l'honorable en connaît quelque chose. Maintenant, pour détruire les pseudo-savoirs de cet élu de Kabambare, il faut qu'il sache que la CNPSC n'est pas un mouvement en caractère tribal ou ethnique. Il est national, où les 450 tribus de notre pays y sont représentées. Et donc, nous ne pouvons jamais engager la guerre contre une communauté. L'honorable Théophile Bouleli doit mettre en tête que la CNPSC n'est pas un mouvement rebelle, comme il dit. Nous sommes au service de la patrie, membres actifs de la réserve armée de la défense, RAD. Nous restons et nous resterons fidèles au chef de l'État et au gouvernement congolais en général. S'agissant de l'événement 2022, il y a eu la guerre entre les éléments du commandant Brown et Mubuyu de Kasanga et les Bambuti pour des raisons qu'on ne connaissait pas. Dire que c'est la CNPSC qui était à la base de ce conflit et s'attaqua au Babuyu, c'est une diffamation de vouloir salir l'image de la CNPSC au monde. L'honorable doit savoir une chose. S'il est à l'Assemblée provinciale, élu de la circonscription électorale de Kabambare, même les Babembe sont ses électeurs. Mais de telles déclarations qui ne reflètent pas à la réalité risquent de sacrifier les personnes innocentes et amplifier la situation. À cet effet, la CNPSC appelle le gouvernement et à ses membres les plus proches de se saisir rapidement que possible la situation et que les provocateurs et les auteurs des massacres de paisibles citoyens innocents soient rendus en justice. Pour ce faire, la CNPSC appelle également à la communauté victime de Babembe d'éviter toutes sortes de vengeances et sécuriser les Babuyu se trouvant dans leurs entités respectives. Nos sincères condoléances à toutes les familles éprouvées. Faite à Bengwa le 13 décembre 2024 pour le secrétariat général wa Obwela Mwila Dalton, secrétaire général et le porte-parole. Je vous remercie.
Na ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa kunatusikiliza, ikiwa ni asubuhi njema kwa wote ambao mko South Africa, Australia, Canada. Big up kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Big up pia kwa Ramakei kuendeleza Operation Saidia Mzalendo na wengine wote ambao mko United States of America na sehemu zingine. Ni kwamba taarifa zetu ambazo tumezitoa hiyo jana, tumeweza kupata uhakika na kudhibitisha kwamba kiongozi mtetezi Ebu Ela ni mzima wa afya na hakuna chochote kibaya ambacho kilimtokea. Kwa hiyo tumeweza kuomba radhi sana kwa matangazo yetu ya jana, na nafikiri kinachofuata sasa ni kuendelea kufurahia maisha pamoja na wazalendo wengine kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane wakati mwingine. Chao chao.